Wachokonozi.
Habari yako binafsi, hii ni Wachokonozi. Katika mazungumzo na kuchokonoa mambo, nilimsikia mkuu wa wilaya, I mean mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam jana nadhani, anasema asasi ni asasi za kijamii ikiwemo dini na mambo mengine wanasajili wao. Sasa inakuwaje kwenye kiongozi wa kidini anavyoenda tofauti na taratibu za kisheria hizi wanamfukuza? Yani kabla ya hapo hawakufanya assessment. Ndio mkuu wa mkoa Chalamila alikuwa anaongelea kuhusu hilo jambo, hawakufanya assessment
Assessment ya kumnani?
kabla ya kumwandikisha au kabla ya ile taasisi kuandikishwa kuanza kufanya kazi au kutoa huduma, hawakufanya assessment kwa viongozi husika au wanaofanya mahubiri yao hayo.
Hapo unanitafuta ugomvi na mkuu wa mkoa. Kwa sababu anyway, kwa uelewa wangu mimi, nani anayewaasesi hao watu ili awasajili?
Of course ni serikali,
Serikali imesoma dini.
sijajua, labda viongozi wao baadhi wanaweza kuwa
Unajua mambo yetu hapa yako kisiasa kisiasa.
Ndio.
Yeah, yako kisiasa na hata haya mambo yanafanyika kisiasa. Mimi sidhani kama yanafanyika kiutimamu. Haya mambo yangekuwa yanafanyika kwenye na watu wenye akili timamu, tusingekuwa na dini nchi hii. Kama kweli watu wanaoasesi vitu wangekuwa na akili timamu, wasingeruhusu dini nchi hii, maana hii nchi haina dini.
Ni nchi ya
Yeah.
inatumia dawa.
Ni sisi ni nchi ya dawa, nchi ya muungano wa mchanga na mizizi.
Okay. Kwa hiyo ni dawa.
Ni dawa. Sisi ni nchi ya dawa, sio nchi ya madini dini haya.
Okay. Sio ya maombi na maombezi.
Hizi ni kelele, ni noise pollution.
Okay.
Kwa hiyo kama kweli idara hizi zingekuwa na watu wenye akili timamu wasingeruhusu dini.
Pointi yangu ni kwamba issue sio kuchonganisha na mkuu wa mkoa Chalamila. Yeye amejihoji na kuwauliza viongozi wenzake kama tunasajili sisi, inakuwaje tunawaondoa sisi?
Yeah.
Hatukufanya assessment kabla?
Ndio maana nikasema ni issue ya kisiasa. Hata huyo mchungu, huyo nani bwana, huyo jamaa aliondolewa. Anyway, kwa sisi watu wenye akili timamu ni mchongo wa kisiasa. Na mchongo wa kisiasa kwa sababu unafungua njia zingine ambazo watu walikuwa wazioni kwa jicho wanalopaswa kuona. So mimi sishangai, ni jambo la kisiasa wala sio jambo la watu wenye akili timamu. Na sasa ukiwa na akili timamu unagundua tu kabisa kwamba jambo kama hili linatuletea shida kwa sisi nchi ambayo inatambulika kama mkombozi wa nchi za maziwa makuu. Kwetu sisi it's a very big problem, na inatujengea sura mbaya, inatuonyesha tuna roho mbaya, inatuonyesha siku hizi Tanzania imekuwa nchi katili.
Tunafukuza raia wa nchi zingine,
Tunafukuza watu, sio raia wa nchi zingine, tunafukuza ndugu zetu.
Waafrika wenzetu.
Maana yule ukitoa hiyo propaganda yake ya dini dini, huyu jamaa ni mwenzetu tu, mtoto wa nyumbani kabisa.
Huyo unamuita kiboko ya wachawi.
Ni kijana wa nyumbani kabisa, Mwafrika huyu.
Mwafrika kijana kabisa,
Kwa hiyo unaposema eti tunamfukuza Tanzania, tunampa masaa 24 aondoke Tanzania ni wapi?
Afrika.
Tanzania kwanza ni nini? Hii ni geographical slavery. Yaani ni utumwa wa kijiografia ambao tumeweka kwenye akili zetu.
Okay.
Hakuna Tanzania, we are living in the space. Maana huwezi kuniambia hii ni hewa inatoka Congo, hii ni hewa inatoka Tanzania. Unavuta hewa the same. Sasa unaniambiaje hapa ni Tanzania? Hii sio Tanzania. Unapojisifia kwamba tunakupa masaa 24 utoke nje ya Tanzania, nadhani upeo wako ni mdogo sana.
Upeo uko chini.
Hamna Tanzania, we are living in the space.
Yeah. Yeah.
Hakuna hewa ya Congo, wewe unajua hewa ya Congo.
Hapana.
Sasa utaniambiaje umemfukuza mtu Tanzania? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni naweza nikasema ni bullshit, ni mambo ya kisiasa ya watu wenye upeo mdogo wa akili wameamua kufanya.
Kwa unamaanisha ungemwacha?
Kwani amefanya nini cha ajabu?
Anatapeli watu kwa kuwatoza pesa, lakini mwenyewe amedai kwamba kwa nini kwenye madisco mnatoa hela?
Kwani
Kwa nini kwenye miziki mnatoa hela?
mimi
Kwa nini kwenye mpira mnatoa hela? Kwa nini huku kwa anayesemwa ni Mungu mnaona ni utapeli?
Kwani dini za nchi hii zimetapeli watu toka lini? Si long time. Makanisa ya makubwa makubwa, hizi zaka na sadaka ni nini? Si utapeli, kwani reality?
Kwa nini lakini wanaambiwa wanabarikiwa.
Ni wizi ule. Wanabarikiwaje? Unajua maana ya barak? Kubarikiwa maana yake barak kirma, haina maana ya kutoa zaka na sadaka.
Kwamba Bwana anawabariki.
Zaka na sadaka ni wizi. Kwa hiyo kama ni kuibiwa, raia wa nchi hii wameibiwa for a long time.
Kwa hiyo unamaanisha
Majengo, sijui kuchanga michango ya majengo, kujenga makanisa ni wizi.
Bora tungekuwa tunachanga tunajenga viwanda. Kwani kanisa linatuingizia nini? Kanisa la 1B linatuingizia nini kama mtaa?
Kuwakuza watu kiroho.
Sisi tunataka kukua kiuchumi, kiroho maana yake nini? Unaona bwana. Kwa kama ni kuibiwa, hao viongozi kama wana akili timamu wangefukuza hizi dini zote, maana wote ni wezi.
Kwamba watu kama kweli wana nia ya kumtafuta huyo Mungu, kwa nini kila asubuhi wanaenda kutafuta hela badala ya Mungu?
Kwa nini Yes, wanafuata hela ya nini? Watu hawamtafuti Mungu?
Kwa nini wasimfuate Mungu kila wakiamka asubuhi?
Mungu wa watu wa upeo wa mwili ni hela. That's why watu wanaenda kutafuta hela, hawaendi kanisani wala msikitini.
Yaani kanisani siku za ziada, weekend.
Ile ni nani, kanisani ni siku za show, kuoneshana mavazi, umevaa tai ipi, umevaa nguo ipi, unanukia marashi gani?
Mimi namiliki gari gani?
Jamani, mwenye namba T ameziba mlango wa kanisa atoke abadilishe. Hiyo ni sehemu ya show.
Kwa hiyo mtu fulani akinyanyuka na suti yake pale, ana gari.
Show, amening'iniza na kafunguo hivi kama kairizi. Zile ni show. Kwa kama watu waliomfukuza huyo jamaa sijui kiboko ya wanini?
Ya wachawi.
Wachawi naye ni nini?
Alafu wachawi na kina nani?
Huyu naye hajielewi sometimes. Najua bwana kiboko. Anyway, kwa sababu ni jina la kushikia wateja wake.
Kwamba kiboko
Ila angekuwa anaelewa maana ya uchawi asingejiita hivyo.
Ni brandi.
Asingejiita hivyo. Angekuwa anaelewa maana ya uchawi.
Ni brand ya business.
Maana uchawi maana yake ni siri. Sasa unawezaje kuwa kiboko ya watu wenye siri? Never.
Kwanza utawaweza wapi watu wenye siri?
Yaani sisi ndio wachawi wenyewe. Na wewe una kiboko chochote kwa ajili yetu.
Yani
Kwa hiyo nadhani ulichemka kuchagua.
Kwa ni jina la biashara?
Ni jina la biashara kwa watu wasio na akili timamu. Ila kwa watu wenye akili timamu tunaona kuchagua jina sahihi. Kwa hiyo kwa upande huo ilikuwa ni halali ya fukuzwe. Lakini kwa upande mwingine bwana uliofukuzwa, I don't know, mimi sikufahamu. Nadhani umeonewa na waliokufukuza hawajatenda haki kwa watu wenye akili timamu, kwa sababu hii ni Afrika. Kwa hiyo kila mtu Mwafrika anatakiwa, unajua kwenye the Africa we want.
Kwa hiyo twende pole pole, unafurahia matendo yake ya kutapeli watu, rudi hapo. Kwa nini unasema
Mpumbavu, mimi sidhani kama amewatapeli. Sidhani kama mtu ametoa pesa kwa hiari yake hajatapeliwa. Yes.
Kwa kachezewa akili tu. Ni mchezo.
Hajachezewa. Sio mchezo.
Ni nini?
Maana pesa yenyewe ni game. Pesa ni kama drafti. Hey, money is game, money is not real.
Sasa serikali unamaanisha viongozi hawakuwa sahihi kumuondoa, kwamba kuna watu walilalamika
Mimi kwa upeo wangu mimi hawakuwa sahihi kwa sababu wanaharibu image ya hii nchi.
ya nchi.
Hawakuwa sahihi. Kuna kama wangekuwa sahihi makanisa yote wangeambia ndani ya masaa 24 msiwepo nchi hii.
Makanisa yafungwe yote.
Yote. Hawa jamaa wanatoa sijui mafuta ya cherehani wanaita ya upako, wote wangeambiwa ndani ya masaa 24 msiwepo kwa sababu wote wanatapeli.
Wachokonozi.